Okay, kipindi bora kabisa cha sherehe. Mi naitwa Mary Host, nyuma ya kamera ni Mosha TZ. Kama kawaida, lazima tunakusogezea matukio yote pamoja na exclusive interviews ambazo huwa tunapiga na watu ambao wamehudhuria, lakini pia na maharusi mbalimbali ambao tunakutana nao. Na leo niko na sister mmoja nimemwona akiwa na vibe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sister, mambo vipi?
Poa.
Safi, natamani kufahamu hairstyle yako leo uliwaza nini?
Hii ni hairstyle yangu ya kila siku. Huwa niko hivi kila siku.
Safi, wewe ushaingia kwenye ndoa bado uko single?
Siwezi kusema niko single au siwezi kusema niko kwenye ndoa.
Sawa, mahusiano yako pamoja na maharusi yakoje?
Light ni rafiki na ni dada yangu wa muda kidogo.
Sawa.
Friend.
Unahisi ni vitu gani ambavyo wewe unavifahamu bwana harusi mtarajiwa havifahamu?
Kuhusu Light, ana upendo sana, ana moyo mkubwa, hata wenyewe mnaona watu wengi waliokuja ni wafanyakazi wenzake. Light anajitoa sana. Naamini bwana harusi anafahamu.
Natamani kufahamu utofauti ambao umejionea leo ukiachana na sherehe nyingine ambazo umewahi kuhudhuria.
Tunampenda MC Cheni, yuko vizuri, anatoa muda mrefu wa kucheza mziki na sisi wageni wetu waalikwa wanapenda kucheza mziki kama unavyoona. Ndio maana yani tumefurahi sana, imekuwa nzuri.
Sawa, nimekuona una vibe sana tangu mwanzo. Mimi natamani kufahamu mahusiano yako wewe na maharusi na vitu gani ambavyo mmetamani kufanya nyie kama watu wake wa karibu.
Bibi harusi ni afisa mwajiri, amenipokea kazini, nimeingia ndo kanipokea barua yangu, kanifanyia interview na nini, mpaka baadaye tumefanya kazi pamoja, nimekuja kupata promotion, nimekuja kuwa bosi wake. Still namchukulia kama dada yangu kwa sababu si ni kabila moja mimi na yeye, kwa hiyo tumejikuta tumeconnect kwenye vitu vingi sana.
Kati yako wewe naye nani bosi wa mwenzake?
Mimi ni bosi wake. Yeah.
Sawa, vitu gani ambavyo unavifahamu unahisi bwana harusi havijui kuhusiana na bi harusi yetu mtarajiwa?
Yuko serious sana na akiwa na jambo lake akitaka lifanyike, yani she'll do all she can kuhakikisha jambo lake limefanikiwa, na yuko hivyo, yani she's a go getter.
Okay, tunapiga na bosi mkubwa kabisa wa Madam Lightness ambaye yeye ndio bosi wao pale. Madam, habari yako?
Nzuri.
Safi, nimefurahi sana na speech yako ambayo umeidedicate kwa kijana wako ama binti yako. Natamani kufahamu tabia ambazo unazifahamu ambazo wewe unahisi bwana harusi mtarajiwa hazifahamu.
Aha. Kwanza huyu dada ni mjasiri na ana msimamo. Akiamua kitu hayumbi na huwa anafikiria kabla hajaamua. Huwa ni yuko hivyo. Yaani ni kwamba hebu ngoja kwanza niwaze. Alafu ni mkweli, anasema ukweli. Sisi ni wakubwa kwake, ni mabosi wake, lakini anatuheshimu lakini hatuogopi.
Sawa, naomba tuambie kitu kimoja ambacho umefurahia katika sherehe yetu ya leo.
Watu wamechangamka vizuri sana. Kubwa kupita yote, nimefurahi kuona wafanyakazi wangu wengi sana wamekuja. Sikutegemea.
Okay.
Sikutegemea. Ninawajua, ninawapenda na upendo, lakini wepesi huu na leo ilikuwa siku ya kazi limenigusa sana. Okay, asante.
Okay, send off ya bidada mzuri inaishia kinamna hiyo, anaitwa Lightness. Huyu bana ni HR katika kampuni yao ama shule ambayo yeye anafanyia kazi, na nitapiga naye exclusive 1 2 3 ili tufahamu machache kutoka kwake. Mimi nitazungumza naye kama jinsi ambavyo inavyokuwa. Sister, mambo?
Poa, vipi?
Safi, natamani kufahamu vitu ambavyo leo umevienjoy zaidi katika send off yako.
Kwanza MC Dr. Cheni, kwa sababu nilikuwa namuona kuanzia nikiwa mdogo, enzi handsome boy, na ameendesha sherehe vizuri sana yani.
Okay, natamani kufahamu labda umewachukuliaje wakwe zako na umewapokeaje, umewaonaje labda?
Yaani nashukuru Mungu kwamba kwanza wamekuja na wameonyesha ushirikiano wa kutosha, kwa hiyo yeah, I'm happy.
Safi, tumeona karibia 90% ni wafanyakazi wenzako. Kwa nini mliamua kufanya sherehe ya namna hii?
Yaani unajua ukishakaa sehemu muda mrefu wafanyakazi wenzako wanakuwa familia. Alafu umesikia kwamba mimi ni HR eh? Kwa hiyo na connect na kila mmoja. Kwa hiyo unajikuta ndani ya kazi mnakuwa marafiki pia, unapata dada, unapata wazazi. Kwa hiyo ndio maana unaona asilimia kubwa ni wafanyakazi wenzangu. Alafu mimi nimetokea Arusha. Kwa hiyo wale marafiki zangu wa utoto wako Singida, huko Mtwara. Unajikuta kwamba marafiki zako wa karibu ni hao unaofanya nao kazi.
Okay, nataka kufahamu unafahamu nini kuhusiana na maisha ya ndoa labda?
Sijui nisemaje, lakini naamini kwamba maisha ya ndoa yanahusisha upendo. Umeona eh? Kwa hiyo
Safi, MC Dr. Cheni, njoo bwana, njoo.
Amesema anakufuatilia tangu ukiwa mdogo, ukiwa handsome boy.
Enzi hizo akiwa handsome boy.
Natamani kufahamu vitu ambavyo ulikuwa unavipenda kutoka kwake.
Kwanza alipokuwa anavaa anatokea kwenye maigizo, alafu the smile alipokuwa anacheka, nakumbuka tukiwa wadogo unasema Dr. Cheni mchumba wangu. Those days. Kwa hiyo I'm so happy. Yeah, I'm so happy.
Wewe umeipokeaje kwa upande wako hiyo?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana, yeah.
Okay, safi bana. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Okay.